Akichangia hotuba ya bajeti ya elimu huku akiwa na lundo la nakala za mitaala ya elimu, Mheshimiwa James Mbatia ameliambia bunge kuwa ukosefu wa vitabu, mitaala inayojichanganya, ubadilishaji wa mfumo wa elimu unaofanywa na kila waziri ni miongoni mwa changamoto kuu zinazoikabili sekta hiyo muhimu.
Ukisoma ukurasa wa 27 wanasema mtaala ni mwongozo mpana. Hata wajui maana ya mtaala nini, sera ya elimu hapa ndio zinduliwa. Nakala hizi zililetwa mezani hapa mwaka 2013, zililetwa hapa, nikahukumiwa kwamba nimesema uongo. Wanaonyesha kwamba ni taasisi ya elimu mitaala ya 2005. Lakini hapo hapo Mungu si Abdalla si Athmani, leo hii imeweka kwenye website yenu toleo la 2007. Leo hii imeweka kwenye website yenu. Yaani kwamba serikali ilidanganya bunge hili kuleta mitaala ya uongo ya kugushi ndani ya bunge hili tukufu. Tunamdanganya nani? Huwa tunamdanganya nani? Tanzania ni yetu sote, Mheshimiwa Naibu Spika. Leo hii ndio mitaala iliyo kwenye website yenu. Na hii mitaala mlioenda anakiri Bhalalusesa, kamishna wa elimu, na ulikuwa kwenye ile kamati kwenye bodi ya spika. Bhalalusesa, umenisikitisha sana kamishna wa elimu. Umesema uongo kwenye mitaala hii hapa.
Wabunge wameitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu kufanya kaguzi za mara kwa mara katika shule za msingi na sekondari, kwani tafiti zinaonyesha kuwa asilimia 40 ya wanafunzi hawajui kugawanya hesabu ya 6 gawa kwa 3. Huku pia wakihoji serikali kushindwa kutekeleza sera ya elimu ya mwaka 2014 iliyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 50.
Hii TCU imegeuka kibanda cha kuchangisha upatu kwa wananchi wasio na uwezo. Pale TCU leo unaenda kusoma nje ya nchi, ukirudi ukiwa na degree yako moja unatakiwa utoe shilingi 50,000, kwa masters degree 150,000, kwa PhD unatakiwa utoe karibu 200,000. Unaambiwa hii kupata accreditation letter. Accreditation letter ipi? Na wakati kuna list ya accredited institutions unapata kwenye mtandao wa TCU kupata not even authentication letter. Hii ni accreditation letter ambayo tayari pale list ziko listed pale unapata. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inaumiza sana.
Tunashangiliaje kuwa na ongezeko la madarasa nchini kama kiwango cha utoaji wa elimu kiko duni? Tunawezaje kushangilia ongezeko la wanafunzi wanaofaulu wakati kati yao wanaofaulu hawajui kusoma na kuandika? Tunawezaje leo kushangilia kuwa na ongezeko la maabara ambazo kimsingi hizo maabara hazitoweza kufanya kazi mpaka sijui bajeti ya mwaka gani? Tunaongeleaje kuwa na maendeleo katika sekta ya elimu wakati mwalimu wa Kitanzania hana malipo stahiki wala yenye stana kumwezesha kumudu haki zake?
Mwaka 2008 bajeti ya elimu katika nchi ilikuwa ni asilimia 20 ya bajeti yote. Lakini angalia matokeo ya miaka hiyo hiyo, na utakuja kuona kwamba zaidi ya nusu, actually asilimia 60 ya watoto wanaofanya mtihani wa kidato cha 4, asilimia 60 wanapata 0.
Wabunge wameliagiza bunge kuitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu kuhakikisha kuwa wanaifanyia kazi vyema ripoti ya Benki ya Dunia ambayo imeitaja Tanzania kuwa walimu wake takribani asilimia 50 huwa hawaingii madarasani na serikali kulipa mishahara kwa walimu ambao pia hawafanyi kazi. Kutoka bungeni Dodoma, Spencer Lamek, ITV.